Kabla ya taarifa hizi za ndani, leo niko na mambo mengi ya kukufahamisha vile hali ilivyo hapa Tanzania. Usije ukaenda kwa kituo chochote, ila tu kituo hiki cha Tanzania Eye TV nitakutaarifu na kukuwekea wazi kile ambacho kinaendelea hapa Tanzania baada ya maandamano ya Sabasaba kutangazwa. Lakini kabla nianze, ikiwa wewe ni mgeni na hauja subscribe katika channel yetu ya Tanzania Eye TV, chukua sekunde moja, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu cha kuzingatia, yeyote ambaye anatazama hii kanda, bonyeza alama ya like. Karibu nikuhabarishe. Tunapoenda hewani, Rais wa hapa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekosa usingizi baada ya vijana wa Gen Z kusimamisha shughuli zote hapa Tanzania. Sasa giza kimetanda, maandamano yazima miji mikuu na maeneo mbalimbali hapa Tanzania. Kivipi? Nitakutaarifu vile hali ilivyo. Wanaharakati hapa Tanzania wakishirikiana na kikosi kile cha TFF, Tanganyika Freedom Fighters, na Watanzania wote walitishia kwamba leo kutakuwa na maandamano hapa Tanzania ya Sabasaba kulazimisha serikali ya Samia Suluhu Hassan kumwachilia huru Mheshimiwa Tundu Lissu na shughuli zingine ambazo nitakueleza nikielekea kumaliza. Lakini sasa swali tunajiuliza, Samia yuko wapi? Mbona amekosa usingizi? Ni kivipi maandamano yamezima miji mikuu hapa Tanzania na ni kipi ambacho kinaendelea? Baada ya tangazo la vijana wa Gen Z na wanaharakati na TFF kutangaza maandamano, tishio hilo limefanikisha Samia kukosa usingizi kwa kile ambacho tunataarifiwa kwamba shughuli zote zimezimwa. Unajua tisho lilitolewa kutakuwa na maandamano. Sasa iko hivi, eneo la Kigamboni, Kivukoni, Dar es Salaam, hakuna shughuli inaendelea, imezimwa ama mji huo umeweza kuzimwa hadharani. Eneo la Sinza maduka yote yamefungwa, yaani kumezimwa sasa. Karume, sokoni la Karume hakuna shughuli inaendelea, shughuli zote zimezimwa. Eneo la Kamara, Dar es Salaam hakuna shughuli, hata bajaji, pikipiki hakuna, hakuna wafanyabiashara, kila kitu kimezimwa, shughuli zote zimezimwa. Eneo la Arusha hakuna chochote ambacho kinaendelea, shughuli zote zimezimwa, biashara hamna, maduka yamefungwa. Eneo la Mwenge hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea pale. Eneo la Kariakoo hakuna shughuli inaendelea sasa hivi tunapoenda hewani, baada ya tisho kutolewa la maandamano hapa Tanzania. Unajua, sio lazima uone watu wamejaa barabarani useme ni maandamano. Maandamano wakati shughuli hakuna inaendelea, serikali haikusanyi kodi, hakuna ushuru inatolewa, watu wameamua kuzima miji mikuu, maduka yamefungwa kila mahali. Wale ambao ni waendesha pikipiki, bajaji hapa na pale wamesalimu amri, wako nyumbani. Barabara nyingi hamna magari sasa hivi tunapoenda hewani. Hayo ni maandamano, sio lazima uone watu wakiandamana. Watu wanaandamana kwa kusema hivi, hatujitokezi, hakuna shughuli inaendelea, hakuna maduka yanafunguliwa, hakuna magari yanasafirisha watu. Hayo ni maandamano, kwa sababu serikali haiwezi kukusanya ushuru hata kidogo. Najua wengi walikuwa wanasema eti maandamano hayawezi kufanikiwa, tukawaonea 18. Ndio maana Samia Suluhu Hassan akajaza maafisa wa polisi ama jeshi la polisi katika mji wa Dar es Salaam. Jana kulikuwa na maafisa ama jeshi la polisi kila mahali kwa kuhofia maandamano. Sasa maandamano hayo ndio yamefanyika, hakuna shughuli inaendelea sasa hivi tunapoenda hewani, hakuna, maduka yamefungwa, pikipiki hazipo, Magari hayapo, maafisa tu wa polisi wanaendelea kuandamana hapo, wanaandamana, wanasubiri watu waandamanaji. Waandamanaji hawakuji. Maandamano tumefanikisha, kumezimwa kila mahali. Hii ni ishara tosha kwamba mamilioni ya hela ambayo yangekusanywa leo kama kodi hakuna, kumaanisha Samia amepoteza na serikali yake ya ukatili. Najua serikali ya Samia Suluhu Hassan imetaarifiwa sasa hivi, imepata taarifa kwamba maandamano, shughuli zote zimesimamishwa kila mahali, na lazima Tundu Lissu aachiliwe huru, katiba mpya iweze kuanzishwa hapa Tanzania, tena tume mpya ya uchaguzi iteuliwe na uchaguzi mpya uweze kuandaliwa. Sasa hivi hamna shughuli za hapa na pale, na tunaendelea kufuatilia ili kuwataarifu vile hali ilivyo. Na katika mitandao ya kijamii, wanaharakati mbalimbali, Mange Kimambi kutoka Marekani, Hilda Newton, Maria Sarungi, Mshabaha kutoka Kenya na wengine wengi wanaendelea kututaarifu vile hali ilivyo, na wao wanaendelea na maandamano katika mitandao ya kijamii huku wakisema Samia akubali asikubali, Tanzania imezimwa, kumaanisha Gen Z wanaogopwa. Unajua kile ambacho Gen Z waliweza kukifanya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana kilikuwa na sintofahamu na mtafaruku ambao uliweza kusababishwa, jambo ambalo liliweza kulazimisha Samia Suluhu Hassan na kikosi chake cha ukatili na utekaji nyara kusalimu amri kwa kuwatuma maafisa wa polisi kujaa kila maeneo, lakini vijana wa Gen Z wamefanikisha kuzimwa kwa miji mikuu hapa Tanzania. Hamna shughuli inaendelea, maduka yamefungwa, biashara zimefungwa, masoko hakuna. Sasa hivi watu wanaandamana kwa utulivu, wako nyumbani na hamwezi jua kama wanaweza kujitokeza. Lakini sasa hivi vile hali ilivyo, kuna utulivu ndio, lakini hamna biashara inaendelea. Tanzania yote ni giza sasa hivi, ni giza, hakuna biashara, hakuna watu kusafiri, hakuna. Sasa hayo ndio maandamano ya kukosesha Samia usingizi, kwa sababu leo serikali imepoteza mamilioni ya pesa ingekusanya kama kodi, kama ushuru hapa Tanzania. Kwa hivyo vijana wa Gen Z, TFF, wanaharakati, yale walitangaza kwamba leo kimenukishwa, na tumeshuhudia kimenukishwa kwa sababu shughuli zote zimezimwa. Nitaendelea kukufuatilia taarifa zingine, nitarejea baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwaheri.